Ukraine wamelipua kiwanda cha silaha kilicho ndani ya Urusi, ndani kabisa. Hichi kiwanda ukitoka kwenye mpaka wa Ukraine mpaka kwenye kiwanda kuna karibia kilomita 800 mpaka 1000. Taarifa mbalimbali zinasema, kuna taarifa zinasema kuna kilomita 800, nyingine zinasema 1000. Kwa hiyo katika picha, ukitengeneza katika picha ni kama kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma umbali. Sasa mtu anataka ajiulize, Ukraine wanafanikiwaje kutekeleza shambulio kubwa kama hili ndani ya Urusi? Mchezo unaochezeka ni watu wanaajiriwa, wanaingia ndani ya Urusi, wana assemble hizi drone, wanazifunga hizi drone, alafu wanaziweka sehemu, alafu SBU, shirika la ujasusi la Ukraine, kwa maelezo yao sasa, wanazioperate hizi drone mpaka kwenye target zao. Au sometime wanaozifunga hizi drone wanaweza wakatekeleza mashambulizi haya. Kumbuka nimekuwa nikiwaambia kwamba wa Ukraine, wa Russia, wa Poland, wa Moldova, wa Georgia wanafanana sana. Yaani kama hapa kwetu Afrika Mashariki tunafanana sana. Yaani ili umjue huyu mtu sio Mtanzania ni mpaka aongee ndo unajua kumbe hii lafudhi sio ya kwetu. Kwa hiyo na kipande cha pale Urusi, Ukraine, Moldova, Poland wanafanana sana. Na hii michezo ya kupata utajiri wa fasta wakati wa vita ni ya kawaida sana. Kwa hiyo Ukraine wamefanikiwa kukilipua hichi kiwanda. Ni kikubwa kwa sababu kinatengeneza makombora, kinatengeneza drone na kinatengeneza bunduki aina ya AK-47. Sasa kwa upande wa Urusi hii sio setback, haiwezi kuwarudisha nyuma kwa sababu wote mnajua Urusi ndio nchi kubwa kuliko zote. Kwa hiyo wana viwanda vya silaha sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hili sio pigo kabisa useme labda litarudisha nyuma juhudi zao. Hii imetokea leo usiku wa kuamkia leo hii. Kwingineko, Ukraine wametoa ripoti yao ya kijeshi ya mwezi wa 6 uliopita, wakadai ulikuwa ni mwezi mbaya sana wa kivita tangia waanze hii vita. Kwa nini wa Ukraine waseme ulikuwa ni mwezi mbaya? Kumbuka huu mwezi ndio mwezi ambao Marekani alikuwa busy katika vita ya Israel na Iran. Kwa hiyo ni kama vile magharibi, yani Marekani alimwacha Ukraine peke yake na Urusi walilijua hili. Kwa hiyo Urusi alivamia, alijikatia shamba kubwa sana. Yaani katika zile siku 12 ambazo Marekani ilikuwa busy na Israel yake, Warusi walijikatia shamba kubwa sana. Ndio maana mpaka wa Ukraine wamekiri kwamba huu mwezi wa 6 haukuwa mzuri kabisa kwao. Hilo nalo Zelensky amekiri. Kingine katika uwanja wa vita kuna neno linatumika, wanasema new front line is going to be opened by Russia. Wanaposema new front line, manake kuna uwanja mpya wa vita ambao Warusi wanataka kuanzisha. Kumbuka uwanja wa vita wa kisasa ni yale majimbo manne ambayo ni Luhansk, ambayo wamesema wameshaichukua Luhansk nzima. Kuna Donetsk, Zaporizhia na Kherson. Haya ndio majimbo ambayo Urusi anayapigania, ni mali yake kisheria. Lakini wa Ukraine wanadai Urusi anataka kuanza kujikatia shamba jipya linaitwa Sumi, na ameshaandaa kikosi cha wanajeshi 50,000 wako tayari kuanza kujikatia ile shamba jipya la Sumi. Kwa hiyo Warusi wanataka kuanza kujikatia shamba jipya, achana na ile shamba ambalo wanalishikilia sasa hivi ambalo ni majimbo manne hayo, au wanaita oblasti, ambayo ni Kherson, Zaporizhia, Luhansk na Donetsk. Sasa kama Warusi wanataka kuanza kujikatia shamba jipya ambalo ni Sumi, hii ni hatari zaidi. Kumbuka moja ya masharti makubwa ya Putin ni kwamba kila shamba analojikatia, vita ikiisha ni mali yake. Sijui unanielewa? Yaani kila shamba analojikatia, analomwaga damu yake na kulibeba, vita ikiisha hilo shamba lazima liwe mali yake. Hiyo kitu ni hatari sana. Kwa hiyo zaidi jinsi Zelensky anavyochelewesha mazungumzo, ndivyo Putin anazidi kujikatia ukubwa wa shamba na kulifanya mali yake. Kama Warusi wataanza vita mpya ya kukata shamba kwenye mji wa Sumi, manake watakuwa wanaongeza kipande kingine tena. Kumbuka majimbo manne Putin alipewa baraka na bunge. Kwa hiyo ili shamba jipya la Sumi litakuwa ni Putin anajiamulia mwenyewe yeye kama yeye, kwamba kwa sababu haya mashamba manne, yale majimbo manne tumeshajibebea, tuongeze lingine huku Sumi. Sijui unanielewa? Kwingineko kuna simu Macron alimpigia Putin wakaongea. Kwenye video iliyopita niliwaambia vita ya Urusi na Ukraine Marekani amewaachia watu wa Ulaya, na watu wa Ulaya wanajiona wanamuweza Putin, kumbe wanaumia. Sasa kama Macron amempigia simu Putin wakaongea, ni ishara kwamba wamechoka. Alichoambiwa Macron kwa maelezo ya magharibi ni kwamba Putin amesema ili huu ugomvi uishi ni lazima mzizi mkuu wa hii vita ushughulikiwe. Unaona Putin alivyo na akili? Nilishawaambia Putin anajua kabisa matatizo ambayo wanapitia ni makosa ya Gorbachev, ni makosa ya viongozi wao. Hicho kitu nakipendaga sana Putin anavyo mention kwamba anajua kabisa hii vita isingekuwepo kama Gorbachev asingekubaliana na ujinga wa watu wa magharibi, asingekubaliana na ujinga wa mademokrasi. Kwa hiyo Macron ameambiwa wazi kwamba ili hii vita iishe, sababu kuu ya hii vita lazima iwekwe mezani na izungumzwe. Sababu kuu mtu atajiuliza ni ipi? Sababu kuu ni Ukraine kutaka kwenda NATO, au sababu kuu ni NATO kujitanua. Imagine NATO asingekuwa na hiyo akili ya kujitanua, unafikiri vita ingekuwepo? NATO aliamini kipindi hicho cha miaka 90 wana nguvu baada ya Soviet kusambaratika. Kwa hiyo wakaona wajitanue tu. Sasa wamejikwaa kwenye jiwe kubwa kabisa na ni muda wa kudondoka na kupasuka pasuka, kwa sababu sasa hivi NATO hawaelewani. Trump juzi anazungumzia ishu ya kuongeza bajeti ya NATO. Spain wanasimama kabisa, wanasema hawana pesa ya kuongeza katika bajeti ya NATO. Sijui unanielewa? Mkishashindwa kuwa na lugha moja dhidi ya maadui zenu, hiyo ndio ishara ya kupasuka pasuka. Marekani wanataka pesa zaidi kwenye NATO kwa sababu tayari Marekani wameshatengeneza maadui zaidi. Nimeshawaambia maadui wa NATO sasa hivi ni wangapi? China, Urusi, Korea Kaskazini, Iran. Hao ndio maadui wa NATO. Lakini zamani maadui wa NATO alikuwa nani? Ni mmoja tu, alikuwa ni Soviet. Soviet akasambaratika, wakamkorofisha Urusi, akawa Urusi, Urusi ikawazaa wengine. Kwa hiyo piga mahesabu yako vizuri, unaona kabisa NATO inakoelekea ni lazima kusambaratika, kwa sababu wao wenyewe hawaelewani. Kadri siku zinavyokwenda duniani, njaa inaongezeka duniani, mtu akusanye hela kwa ajili ya ugomvi ambao hata hauelewi, wakati watoto wake wana njaa. Naomba nikuonyeshe hii video ambayo ni namna gani Zelensky anavyotafuta, anavyowachukua vijana kwa nguvu kuwapeleka vitani. Angalia hiyo video hiyo. Hivi ndivyo Zelensky anavyookota vijana huko Ukraine na kuwapeleka kwenye uwanja wa vita. Hayo ndio yanayoendelea kwa Ukraine na Urusi. Tuelimike, tusiwe wasomi.